Baada ya Fahyma mpenzi wa Rayvanny kuonekana kama yuko katika dimbwi la mawazo hivi, kwani yeye pamoja na Rayvanny sasa hivi mambo yao yamekuwa kama kidogo hivi yana ukakasi ndani yake. Wapendanao hao wawili ambao kapo yao ni ile kapo ambayo ipo strong sana, kapo ambayo imeishi kwa muda mrefu, licha ya kuwa waliweza kupishana muda fulani hivi na waliweza kukaushiana, kila mmoja aliweza kutafuta mwenzi wake, lakini baadaye tuliona walirudiana tena, kwani tayari wana mtoto mmoja na ni wazazi hao. Hivyo basi ni vyema kuweza kushauriwa kukaa pamoja kulea mtoto yao. Sasa ukitazama jinsi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwashauri wadogo zake wakina Vanny Boy na wengineo katika masuala mazima ya kimaisha, hivyo basi ndio maana wamekaa pia imara na strong zaidi. Sasa kupitia page ya Instagram ya bidada Gigi Official ama GigyMoney amezungumzia mengi kuhusiana na kapo hii ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Gigi ameonekana kama kumpigia vijembe hivi Fahyma kudai kwamba amekuwa kama akimng'ang'ania sana Rayvanny, yeye ndo anampenda kuliko hata Rayvanny anavyompenda Fahyma. Rayvanny tunajua alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Paula Kajala ambaye kwa sasa ni mama wa binti mmoja kutoka kwa baba Mario, lakini tunaona bado Rayvanny kama anampenda hivi Paula, ana ule upendo, chembechembe za love ya Paula bado hazijamtoka kichwani. Sasa kwa upande mwingine Fahyma tunaambiwa kwa Rayvanny huwa ni hivyo, mtu wa kulalamika sana, mtu wa kuweza kuleta complain nyingi. Sasa Gigi ameweza kumvaa na kumtupia vijembe kwa kumwambia kwamba aache kumlilialilia wanaume, aache kumlilia Rayvanny. Kwa nini anakuwa hivyo? Kwa nini awe hivyo? Aache kupunguze kulialia. Yani ni kama vijembe, amedai kwamba baadhi ya wadada mjini bwana, kila siku wao ni kulialia tu, wamekuwa wakijua kama waume wao ni kama watu safi kabisa, hawachiti, kumbe lo, mambo ni mengi sana. Hayo ndio maneno ambayo GigyMoney siku ya leo ameweza kuyavumisha huko online.